Shani, hebu niambie ni kitu gani ulichonitia hapa?
Yasir, mimi bado nangoja jibu lako. Nilikwambia mimi nakupenda na kuhitaji katika maisha yangu Yasir.
Sasa kwa nini Shani unahangaisha moyo wako? Unahangaika hangaika tu na mtu ambaye hakupendi. Mimi sikupendi na sikuhitaji. Yaani nikuumize moyo wako? Nimekoma.
Jaribu kunielewa Yasir, siwezi ishi bila wewe.
Sijui nikupigie gitaa ama nikuimbie ndo uelewe. Kwani hichi kichwa chako kiko vipi wewe uelewi? Mimi sihitaji mapenzi, sitaki kupendwa. Yaani kwenye mapenzi sipo.
Yasir.
Hivi dadangu Shani, umepatwa na nini?
Niko sawa Salma,
Mimi sijakuzoea hivyo dada yangu.
ni kichwa tu cha nyuma.
Kila wakati, kila dakika unaniambia unaumwa na kichwa. Na nini kwani dada yangu?
Mimi niko sawa Salma.
Sawa basi, kama ni kichwa cha kusumbua acha basi nikachotee maji. Tuonana baadaye.
Ah, sawa.
Shani, niambie kuna tatizo gani?
Wifi yangu Mwana Siti, nashindwa kumwelewa Yasir. Tangia nimwambie nampenda, hataki kunielewa kabisa.
Pole Shani.
Sijui shida yake ni gani.
Yasiri mimi nitakaa naye, haizi kukataa. Mimi ndugu yake.
Ni sawa, we jaribu kuongea naye, lakini mi nimejaribu kwa muda sasa, lakini Yasir hanipendi bado.
Kaka Yasir. Hivi kaka Yasiri una matatizo gani?
Kivipi, mbona sijakuelewa mimi?
Mbona vijana wenzako wote wameoa, wewe kwa nini hujaoa?
Kama wao wameoa, si ni wakati wao. Mimi muda bado, ukifika nitaoa pia mimi.
Muda gani unausubiri kaka Yasiri wewe? Wakati muda unaenda, wadogo zako wote wameoa. Hebu niambie kaka Yasiri, mimi dadako, kama una matatizo niambie, mimi nitakusaidia.
Mimi sina matatizo, niko sawa kabisa, najiamini 100%.
Sasa kuna binti ya watu kila siku wewe yuko hapa.
Yaani hata wewe dada unafuata mambo ile Shani. Yule binti mimi nilimwambia simuitaki na simuhitaji.
Sikia kaka Yasir, utake usitake lazima utaoa.
Niambie mimi na tatizo gani? Si mrembo, na ulemavu ama na shida gani? Mbona unipendi mimi?
Uwe mrembo usiwe mrembo, sikuhitaji. Wewe nikwambie mara ngapi sikupendi, lakini mbona unang'ang'ana na mimi wewe? Umetoka hapa umeenda kumwambia dadangu. Haya, ushamwambia na sikutaki, utafanya nini?
Yasir, usiwe hivyo jamani. Nielewe.
Na mimi nasikiliza. Sitaki nikuone tena umeenda kwa dadangu kumwambia habari zako za kipuzi. Sikutaki na sikupendi.
Kweli hata nimezipenda. Nakwambia mashallah.
Habari zenu?
Nzuri.
Mbona wamsonya tena Riziki?
Ah, nisiwapatie ombea marafiki zangu. Ah, jogoo lake haliuki mashambani wala mjini.
Ndio maanisha nini Riziki?
Anamaanisha jogoo lake halipandishi mtungi. Yule mwana masuruali tu nawe.
Hey.
Ah! Basi uniache, mbona unanifutafuta wewe mwanaume, una nini lakini?
Njoo huku bwana. Njoo huku Riziki bwana.
Si uniache.
Sikiliza Riziki, sasa mambo gani mimi nikipita pita pale na marafiki zako anza kunisengenya na kunicheka?
Kwani ni uongo ama nakuonea?
Hata kama lakini niwekee siri.
Siwezi kutunzia siri, nitatangaza kila mmoja ajue kuwa wewe ni mwanaume lakini hauna lolote.
Unajua si vizuri hivyo Riziki unavyonifanyia. Kwani wapi nilipokosea wewe ambapo ulishindwa hata kuniwekea hata siri? Angalau watu wengine wasijue chochote.
Ulilala mimi yani kama dadako yani. Nakushtua lakini haushtuki kabisa yani. Yaani wewe ni mwanaume suruale tu lakini hauna lolote. Alafu sikiza Yasin. Hayo mambo ya kunivutafuta mimi vichochoroni ukome, umesikia? Mimi siwezi kuendelea mwanaume mwenye hana lolote, mwanaume suruale tu. Nikome mimi.
Lakini Riziki wewe una roho mbaya wewe.
Niache.
Vipi Beka, maisha ya mjini huko kunaendeleaje huko?
Mjini kule kaka, hali shwari, japokuwa ni jua jua, biashara ndo hivyo, si mbaya sana, lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Ndo vizuri.
Haya, la msingi ambalo limenileta mimi, kwanza hata kabla nianze hilo, haya kulikoni, mbona kijijini?
Mimi nimekuja tu kuja kubadilisha upepo, at least pia maisha huko ni zoe zoe tu. Nimekuja tu mwenyewe. Nimeishi sana mjini, at least na change mazingira.
Na ninavyokujua kakangu, wewe nakupenda mjini.
Sometime bana inabidi kidogo, yani unazoeleka mahali kwingine pia.
Enyewe. Haya, yote 9 10, lililonileta hapa kijijini hata si hilo la kujua kwa nini uko hapo umetoka mjini, ni kuhusu simu kupigwa na huyu dada yetu mkubwa Mwanasiti. Dada Mwanasiti haipiti siku, kila siku lazima nipigie simu. Yaani yeye kila uchao lazima simu, na simu ile anayoipiga lengo na shabaha ya simu ile ni wewe.
Haya, kuna nini simu hizo za kila wakati?
Tatizo dada Mwanasiti wasema kakangu wewe hutaki kuoa. Na imekuwa nyimbo mpaka sasa nimeona ni heri nije ni perform mimi na yeye nijue sasa kulikoni. Mbona hii nyimbo imevuma sana?
Si kwamba mimi sitaki kuoa, muda ndo bado hujafika. Alafu yule ambaye natakiwa nimuoe bado sijamuona. Nikimuoa, nikimpata tu tutaoana.
Unajua kaka, tufanye hivi. Mimi mdogo wako nina uwezo wa kutumia kima cha pesa yoyote ile. Kama kuna shida yoyote ama uko na gonjwa lolote ile, ili mradi tu ukuwe sawa. Hebu niambie kaka, shida iko wapi?
Okay, wacha nikuelezee tatizo lilonikuta.
Tiffany, mimi bado nitazidi kukulaumu kwa kuwa hutendei haki moyo wangu. Bado naishi na yule kijana. Bado tunasema wanipenda Tiffany.
Hata bado nakupenda.
Hapana Tiffany. Bado uko kwake unakaa naye Tiffany. Kumbuka Tiffany, kumbuka. Ahadi tulizowekeana tangu enzi zile mpaka sasa Tiffany.
Ahadi zote nazikumbuka, lakini kabla nikuahidi wewe, nilimwahidi mamangu na nilimwahidi kuwa mwanamume mwenye atanichagulia ndiye atanioa.
Mimi nitaomba tu niondoke.
Poleni, endeleeni tu. Mke wangu,
Abe.
mimi nimechoka sana, nahitaji kupumzika.
Sawa. Mama, hivyo ndio ilivyokuwa.
Ni tabia gani uliokuwa nao Tifa wewe? Ha? Hiyo mama ndo mimi ndo nilikufundisha?
Mama, nilipitiwa na shetani.
Hakuna cha shetani, usisingizie shetani kabisa hapa. Mimi nilikutafuta mume mzuri. Angalia yale ambayo umeyafanya.
Basi mama, naomba uniombe msamaha.
Siwezi kuombea msamaha mimi, sababu mambo umefanya wewe mwenyewe, sikukusaidia. Sasa wewe nenda mwenyewe kuombe msamaha kwa mume wako.
Ndani mama yangu.
Ah, hiyo hakuna, siwezi kufanya kitu kama hicho. Nani anakupigia simu? Nani sinakuuliza Tifa?
Babangu.
Ah, pokea simu.
Naogopa.
Pokea simu.
Hello.
Halo, mke wangu, uko wapi?
Niko kwa mama.
Njoo huku.
Haya, sawa.
Yasemaje?
Nimesema niende nyumbani.
Ah, wewe nenda, nenda mkamazane na yeye.
Mimi sijui atanifanyia nini, alafu ananiambia niende.
Wewe nenda, ikishindikana mimi mwenyewe ndo nitakuja.
Sawa.
Mke wangu,
Abe,
tutakula nini leo?
utakachotaka tu mimi nitapika.
Nilikuwa nataka tupike wali na samaki.
Sawa, mimi sina pingamizi.
Vipi, chai iko tayari?
Bado. Sukari hakuna, alafu majani pia yameisha.
Nenda kwenye ile jinsi yangu mfuko wa nyuma, kuna shilingi 100 ndakachukua ndo kanunue sukari na majani.
Sawa. Ujambo mama?
Sijambo.
Nilikuwa nataka sukari robo na majani.
Haya, ninazo.
Asante.
Haya, karibu.
Odi! Odi!
Nani?
Dadake Tifa.
Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali yako? Naona umepotea sana siku hizi.
Nashukuru alhamdulillah, siwajua tena nashikika na masomo kiasi.
Oh, dadako ametoka sasa hivi ameenda dukani.
Sawa basi itabidi nimsubiri.
Ah, sawa, karibu ndani. Shemeji, umepotea sana.
Niko ni shughuli shughuli tu kidogo.
Oh.
Na shuleni vipi, elimu yako inapanda ama inashuka kivurujika?
Niko sawa kuhusu masomo.
Okay, kuna yule jirani yenu yule, sijui alikuwa yaitwa nani yule. Sijui yaitwaje vile.
Wasema Muna?
Ah, si Muna, yule kijana yule, sijui yaitwaje.
Oh, nishamkumbuka. Ah, yule alisafiri.
Alisafiri, alikwenda nje. Oh, basi ni vizuri sana, maana unajua binadamu akisafiri akitengeneza maisha yake inakuwa bora sana yani.
Shemegi, nilikuwa na shida kidogo.
Shida gani tena?
Nafukuzwa shule toka juzi.
Dada, mambo.
Poa.
Yaani hutaki kuniambia kwa waja.
Pole.
Karibu lakini mama jambo.
Ajambo.
Sawa, pesa tuko poa.
Sawa.
Umeniambia una shida gani?
Nafukuzwa shule toka juzi.
Tokea juzi.
Ndiyo.
Na kwa nini hujaniambia mimi, hujaniarifu chochote?
Unajua nilikuwa nyumbani namshughulikia mama ajisikii vizuri ndo maana sikupata time ya kuelezea.
Okay, sawa basi usijali, mimi nitakupatia hiyo pesa utapeleka shuleni.
Sawa, inshallah.
Sasa mke wangu, usiandae chochote angalau mgeni pia apate chai.
Sawa. Hello.
Hello. Vipi?
Mimi mwenzako simuelewi.
Hajakugombanisha?
Hali yake ni ile ya kawaida, hajabadili chochote.
Ah, wewe achana naye yule bwana. Angalia. Akikuzengua tu. Wewe nipigie simu njoo kwangu, mimi naweza kuweka pia mimi. Sawa?
Sawa, kitakachotokea nitakujulisha.
Apoa basi, baadaye.
Haya basi kata.
Afresh. Njoo.
Umfuata nini hapa?
Unauliza nifuata nini hapa wewe? Yaani bado uko na ubwege huu. Eh? Kabisa umeamua tu kae naye, sio?
Lakini mume wangu ushaolewa tayari, una nini sasa?
Wasema leo na mimi nakupenda eh. Unajua vile nakupenda eh.
Unajua matatizo yaliyotokea hapa. Tulia kwanza basi tuangalie venye itakuwa.
Sikiza. Nakupa 2 hours. Uko mpaka vitu zako zote kwa hiyo nyumba. Na unifuate basi.
Wataka nini bro?
Anauliza nataka nini wewe? Na unajua kinileta kwako hapa nyumbani. Twende huko, utakuja mimi nini?
Niache.
Kwambia twende huko.
Niache.
Sikiza nakwambia tunaenda huko.
Niache. Bro, niache,
Twende huko.
Oh, bro.
niache.
Mimi hapa ni nyumbani kwangu. Na chochote kinachotokea hapa lazima mimi nikifahamu. Mwachilie basi.
Mwachilie kama nani?
Niachilie basi.
Mwache, mwache. Wewe bro, mwache.
Nakumaliza.
Hilo ndo lilonikuta bro.
We.
I say pole sana. Haya, alafu kukendaje?
Ndio maana mimi nikatoroka kule nikaja zangu kijijini, alafu yule nikasikia alikamatwa, ndio hivyo story kawa hivyo.
We. Ama kweli ya Mungu ni makubwa. Haya, mimi nakupa tu pole. Mwenyezi Mungu ajua, labda tuseme Mwenyezi Mungu ndo alipanga, na inshallah yeye bado atakupa tu njia nzuri, utafunguliwa vizuri, kila kitu kitakuwa sawa. La msingi kakaa, pia mimi nilikuwa nimekuja si mkaaji sana, kwa sababu kule mjini kule ile nyumba ninaokaa huwa kukinyesha kunaingia maji. Sasa nilikuwa ni katika pirika pirika zangu nimetafuta nyumba nimepata. So hata hivi niko katika harakati ya kwamba nataka nikimbilie niende nipate kuhamia ile nyumba mpya.
Sasa basi poa bro, haina noma. Mimi niache nipumzike pumzike kidogo.
Karibuni. Welcome home.
Wow. Nyumba nzuri. Oh my God, this is beautiful. Oh,
Thank you very much my dear.
wow.
Shemeji, nyumba nzuri.
Wacha we.
Wewe.
Haki ya Mungu.
Beautiful. Wow.
Nakwambia shemeji, sitoki hapa. Hata kwa mtu madukani siendi.
Babe, thank you.
Welcome my dear. Sasa unaona hapa my dear na shemegi langu, hapa mambo bado.
Wow.
Mkishenge huko ndani sana mnaona venye ipamba. Yaani ndo mtaipenda.
Kweli?
Hata msishangae sana, twendeni niwaonyeshe. Hii ndo kitchen my dear. Wife na shemegi. Hii ndo guest room ama room ya wageni, na shemegi yangu ile pale ndo room yako. Sawa?
Asante.
Karibu baby. This is our bedroom.
Wow. Bedroom nzuri. Wow. Kila kitu kizuri, kitanda kizuri, mimi nitanenepa jamani. Wow.
Sure.
Wow.
Hello babe, niambie. Poa. Kweli? Shemeji yangu ankuja akatutoa haraka kweli, hata sikuwa na time ya kukuambia. Tumehamia Nyali. Ah, kama utakuja wewe niambie, mimi nitakufuata. Sawa. Bye.
Wajua haya yote nafanya kwa ajili yako. Na nataka kwenye maisha uishi maisha ya kisasa kama watu wengine.
Nashukuru sana mume wangu. I'm so happy. I love you.
You're welcome. Na si hayo tu baby. I've even found another good job in our company.
Babe, thank you.
Hey. You are welcome.
Thank you.
Usijali. Haya ni mapenzi yangu kwako. Wajua kuwa na wewe kwenye maisha umenifunza mambo mengi sana. Kwa nini nisikuonyeshe mambo mazuri?
Mume wangu, umefanya sina hata cha kusema.
Sema tu baby, usishindwe. Alafu another good news about your sister. Nimemtafutia course ya nursing cause that's what told me she wanted to be.
Yeah. Umemwambia?
Sijamwambia mke wangu, na plan kumwambia asubuhi kwa sababu ukizingatia nimechoka, so nataka kulala.
Basi acha nizime taa.
Poa baby.
Ndiyo bwana mkubwa, ila there's no problem.
Kuna emergency imetokea na unahitajika kuripoti kazini leo saa 9.
What? Kwani kuna shida?
Hapana Bakari, ila kuna barua zafaa kuandikwa zitoka Dubai by kesho, na uje na ule msaidizi uliosema umemleta, utamleta. Hope ulimpata?
Yeah, kuna shida lakini nitafikaje Nairobi saa 9 na basi?
Usijali, nimeandaa tiketi ya ndege ili nifike haraka.
Okay, sawa.
Safe journey, waiting to see you.
What's up, sweetheart?
Kuna safari imetokea ghafla.
Safari gani?
I have to report at work by 3 p.m. Kumbuka nikwambia I found your job.
Yes, love. So you mean we're traveling today?
Yes baby, so you better amke, you freshen up, jitayarishe, then mimi ni swali tukunywe chai twende.
Okay. Okay, love.
Unajua mwanishangaza. Haya, asubuhi asubuhi hivyo mmeng'ara mwendapi?
Saida, labda nikwambie hivi. Hii ni safari ya ghafla ambayo ni safari ya kikazi. Tumepigiwa simu alfajiri hii, kwa hivyo mimi na dadako tuelekea kazini.
Lakini mbona mwaniacha kwenye nyumba peke yangu na mwenyewe sijaizoea?
Dadangu. Sasa kuna tatizo gani hapa, si ni nyumbani? Waogopa nini? Ah, wewe nawe acha zako. Usiogope, sisi tutakaa sana. Sawa mama?
Labda shemegi yangu nikwambie hivi. Nadhani hapo mwanzo ulikuwa ushaniambia kama wataka kuwa nesi, si ndio? Sasa nilifanya bidii nikakutafutia kozi ya nasi, lakini niko sure tukienda safari na dadako tukirudi tutakuwa nisha finalize kila kitu.
Kweli shemegi? Asante sana shemegi yangu, asante.
Karibu.
Wow, I'm so happy. Ela, niambie. Poa, alikuwa nataka uje saa hii home. Niko peke yangu. Ah, kwa hilo ondoa shaka. Nitakudirect mpaka ufike. Poa.
Saida mpenzi wangu, kwanza nashukuru kukaa na wewe ingawa kwa muda mchache, maana kwa nimekumiss sana.
Mimi pia nafurahi kwa sababu kwa nimekumiss kweli.
Usijali. Kitu cha pili ni kwamba nashukuru kwa kuniandalia kinywaji, maana ni kinywaji ambacho nakipenda.
Mambo madogo haya.
Kama tulivyozungumza, Kwamba sitaweza kulala kwa sababu kuna documents nafaa nipeleke kazini.
Je, mimi nilikuwa najua unakuja tunakuja lala wote.
Saida mpenzi wangu, nakupenda sana. Na ile ni kazi. Kwa hiyo wewe niruhusu niende nyumbani, najua tulikuwa tumeagana kwamba nije nilale. Lakini kwa sababu ni kazi, mimi naomba tu niruhusu, usikasirike.
Kama ni kazi sawa.
Sasa mimi naona niondoke kwa sababu unajua mtaa wetu tena huko salama.
Sisi nimezima TV. Ama ni mimi naimba?
Saida! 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 Uenda wapi? Tusiende nje. Njoo nieleze kuna nini? Njoo, njoo, njoo. Njoo nieleze kuna nini? Niambie. Hebu kaa.
Jimmy, mimi hapo nyumba hapa hii nyumba sielewi kabisa mimi nyumba ina majini.
Hebu nieleze. Humu ndani hakuna majini, sawa?
Mimi nasikia sauti ya maajabu hapo kwenye nyumba.
Nisikize basi. Tatizo lako mpenzi wangu, wewe unapenda kuangalia movie za kutisha, alafu beba zile picha waja nazo.
Jimmy, nimejiona kabisa hivi mtu Jimmy.
Hakuna mtu hapa ndani, hakuna jini humu ndani. Sawa, hakuna.
Jamani Jimmy.
Sikiza, fanya hivi, fanya hivi. Mimi nitakushauri tu pumzike, sawa? Sawa? Hebu pumzika, hebu jinyoshe hapa. Pumzika.
Mimi naogopa.
Hapana, usiogope, mimi niko hapa. Sawa, pumzika.
Ndani kuna majini kweli? Woga wake tu. Basi sikiza, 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 sikiza. Mpigie dadako simu aje. Mpigie dadako simu aje, sawa? Wewe mpigie simu tuone. Lakini nyumba hii sijui hata ikoje hapa ndani.
Mashiki.
Mpigie, mpigie, mpigie dadako aje, mpigie. Mpigie.
Dada, naomba uje nyumbani.
Mwambie aje, mwambie.
Dada, napitia nyumbani ni makubwa. Naomba uje dada.
Mwambie aje sasa hivi. Basi njoo.
Hebu tulia bwana, ni mimi. Tulia. Hebu
Saida alinipigia simu akaniambia kwamba ndani ya nyumba kuna vitu vya ajabu ajabu vyamtokezea, nije nikae naye.
Mke wangu. Alafu shemeji, natoka ndani ya rumu kule. Rumu nyeupe, kumbe ni uoga wako tu shemeji yangu. Ama ndo njama za kuleta mwanaume ndani ya nyumba yangu.
Hapana mume wangu, usifike huko. Hebu jaribu kumuelewa. Huyu bado mgeni nyumbani, bado hajazoea, lazima atakuwa na uoga. Maneno mengine ongea.
Hata kama mke wangu na basi ndio mtetee namna hiyo.
Hapana mume wangu, usifike huko. Hebu nyamaza wewe. Hebu ndio kuna niangalie.
Ah, kaka Bakari, mbona ghafla ghafla hivi? Kuna nini mjini huko?
Dada Mwanasiti, sasa ghafla hiyo ghafla gani? Mimi nimeamua nije nyumbani kwenye nilizaliwa kijijini. Nikija kijijini kuja kusalimia kuna shida?
Ni kweli mtu ni kwao bwana. Mwacha amekuja nyumbani kwao huko.
Ah, karibu kaka Bakari, usione kama nakufukuza. Karibu nyumbani.
Sasa kaka Yasiri, Unakumbuka ile siku nikija kuelezea kwamba kuna nyumba nimepata?
Ndiyo, nakumbuka vizuri sana.
Ile nyumba si nyumba.
Si nyumba kivipi sasa?
Yaani ile nyumba kaka, ile nyumba yani ni mkasa kwenda mbele. Yaani ile shida ambayo iko kwa ile ilikuwa kwa ile nyumba. Uko wapi mke wangu?
Nimepelekeni nyumbani, mimi siwezi.
Ngoja ngoja.
Mume wangu mpigie simu mwenye nyumba, mume wangu tuondoke ama twende nyumbani jamani,
Wacha mke wangu akachukue simu, wacha akachukue simu.
Siwezi.
Mimi naweza kwenda nyumbani. Nimechoka, mimi nimechoka.
Mwenzako siwezi tena kuishi hapa jamani.
Sikai na amani mimi.
Halo mzee. Naomba tafadhali mzee uje nyumbani saa hii. Hakuna cha lakini mzee, njoo nyumbani sasa hivi.
Mungu amesema yuaje sasa hivi?
Amesema yuaje sasa hivi. Sasa hivi yuaje.
Mimi nataka kukaa kitendo.
Ehe, kwanza mzee afadhali umekuja. Karibu kae.
Hilo hapo mwenye nyumba makubwa, nyumba yako ina majini.
Makubwa gani? Makubwa gani? Hii nyumba haina shida.
Mzee ananunua kwa mmoja, lakini mzee nyumba yako imenishinda.
Tatizo liko wapi? Hakuna majini hapa.
Hakuna majini hapa.
Mzee njoo kae hapa siku mbili ujionee.
Mzee si chooni.
Nyumba hii angalia.
Mwambembeleza, mwambeni awapatie pesa tuende zetu.
Wajua mzee, kwenye hii nyumba nimepata shida sana. Mzee, sitaki story nyingi, nataka tumalizane.
Sasa tumalizane kivipi? Na mimi sioni shida. Hakuna majini kwenye nyumba hii, mimi mwenyewe nyumba hii naijua.
Eleza ukweli kile kililotendeka.
Ndio huyu.
Ah.
Ni ukweli gani jamani, mbona hatuelewi?
Wewe, naomba nitubu.
Jieleze ukweli.
Mimi ndiye nilitoa uhai wa dada.
Mwanangu.
Nitapona.
Sioni kama nitapona mwanangu.
Hapana mama, mtapona mamangu. Sijali.
Mama.
Hospitali zote nimemaliza, picha zote zimeisha. Tarajia nini mwanangu?
Tapona mama.
Ah, mwanangu. Ah, basi mpigie kaka simu aje nimuone mara ya mwisho. Mwanangu piga simu basi.
Hello jomba. Mama, mazidi mama yuko vibaya jomba, njoo.
Maji basi. Maji. Maji. Maji.
Mama utapona mamangu. Pole mama. Mama. Utapona.
Amezidiwa.
Afadhali umekuja kaka.
Amezidiwa tangu saa ngapi?
Mwanangu, afadhali umekuja kapona.
Dada, pole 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 dada, ninaamini utapona, utapona, usiwe na
Kaka, afadhali umekuja kaka. Yuko wapi kaka?
Dada, mama.
wasiwasi, nina hakika kwamba utapona.
Mama.
Kaka, afadhali umekuja kaka.
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi.
Amezidiwa leo tu jomba.
Kaka, afadhali umekuja kaka.
Hebu hiki kitambaa.
Jomba. Jomba. Jomba.
Fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Jomba mama.
Hebu kidogo tumpisheni kidogo apate upepo kidogo tu.
Mwanangu. Afadhali kaka. Mwanangu. Kaka.
Na utapona. Hata hivi nimekuja na dawa, nimekuletea dawa ambayo itakusaidia.
Sioni kama nitapona kaka. Kaka, haitanisaidia kaka, dawa yako kaka.
Dawa hii itakusaidia, tumia dawa hii.
Haitanisaidia kaka. Usinipe, usinipe kaka, haitanisaidia.
Usijali, kunywa tu dadangu, tafadhali, tafadhali kunywa dawa hii.
Ai kaka, kaka kaka, kaka.
Kunywa tu kidogo dadangu, kunywa tu kidogo, kunywa kidogo dadangu, imetosha. Sawa, utapata nafuu sasa, utapata nafuu sasa, utapata nafuu sasa, utapata nafuu, utapata nafuu, utapata nafuu, utapata nafuu,
Kaka. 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 Kaka tumbo.
utapata nafuu, utapata nafuu.
Kaka.
Dada, dada, dada!
Mama, mama usiniache mjomba, mama. Mama. Mama usiniache.
Dada niambie.
Dada ndo kutoka.
Ndo kutoka, sijua mida ishawadia.
Sawa, si tupo tu.
Aya. Shikamoo mjomba.
Shikamoo. Haya, marahaba.
Mjomba, alikuwa naomba ile pesa iliyobakia.
Tulia hapo hapo. Nafikiri jana nilikupa pesa na ilitosha. Sioni kama nitakupa nyingine zaidi. Nielewe, ondoka uende zako tafadhali. Kama ni trip nenda, trip si ni trip basi. Mpaka uongezewe zaidi ya kile ambacho ulipata. Ondoka uende. Hebu niondokeni mguu.
Lakini baba, si ulimwahidi mamake kwamba utamtunza mwanaye?
Ni lazima na wewe pia uelewe. Mambo ya pesa nilimpa jana, imekwisha, imetosha.
Ulimwahidi, lakini kumbuka.
Sasa wewe ondoka uende kule jikoni ukaoshe vyombo.
Baba, si vizuri hivyo.
Tafadhali ondoka uende jikoni. Nenda ndani jikoni ukaoshe vyombo. Kala nini hawa? Shangaa. Ninaona huyu dawa yake iko jikoni. Ni lazima hii nyumba nianze kufanya vyovyote vile ili niweze kuimiliki, na lazima nitumie njia yoyote ile ambayo nitamuondoa huyu.
Uhai wako pia.
Mama yangu mzazi.
Naomba msamaha. Naomba unisamehe.
Kumbe mzee ni muuaji.
Sikizeni.
Tutasikiza.
Sina shida na nyinyi, bakini kwa amani.
Naomba unisamehe.
Na wewe mzee, bado nina mapambano na wewe. Na sitowahi kusamehe.
Sasa wewe niambieni ile ni nyumba ama ilikuwa ni zaidi ya nyumba?
Lakini sasa bro, kama mzimu ule ulikukubali uishi pale, mbona ukakataa kuishi? Ungeishi tu.
Hata ingekuwa wewe kaka usingeishi kwa ile nyumba.
Sasa alafu huyo mzee ilikuwaje?
Yule mzee baada ya siku mbili tatu aliaga dunia. Sasa kuna kitu nilikuwa nimeamua ndugu zanguni. Wajua kulingana na maisha siku hizi, cheza kwao utuzwa. Mimi kuna venye nilikuwa nimeamua kwamba nije nijiendeleze huku kijijini, nikimaanisha nije nijenge nyumba yangu huku, at least na mimi niishi huku maisha ya kijijini.
Hivyo ni vizuri sana Beka, huku ndo nyumbani kwetu. Mkule mjini tuaishiishi tu mambo na biashara ni, lakini huku ndo mahali ambako tulikotokea.
Karibu kaka Bakari, huo uamuzi uliofanya si mbaya. Karibu na ifi yangu, je tuishi nyumbani. Sawa kaka.
Yasir, kwa nini unakuwa na moyo mgumu? Kwa nini unakuwa na moyo wa kunitesa na kuumiza hisia zangu? Yasir, mimi nakupenda. Nimesubiri kwa muda nikiomba Mungu anipe mume mzuri, tuwe na familia, tuishi maisha mazuri. Nilivyokuona Yasir, nikajua tayari Mungu ashanibariki. Mbona unaamua kuutesa moyo wangu hivyo Yasir?
Unajua Shani, kwa nini unang'ang'ana na mimi kukupenda eh? Yaani huoni kama hicho kitu hakiwezekani? Unang'ang'ana kwa nini lakini?
Nakuahidi kuwa sitaumiza moyo wako.
Mimi sina upendo na wewe. Unawezaje kupenda mtu ambaye hakupendi?
Nakuomba Yasir, nikubalie tu. Nakupenda sana.
Shani, kweli wewe una moyo wa ujasiri sana. Najua nimekudhalilisha sana, nimekutukana na nimekuaibisha pia na kukukataa. Lakini naomba nikukabidhi moyo wangu. Na ninachokuomba kwako, usiniumize wala kutesa moyo wangu. Hata mimi pia nimekupenda.